Hawana. Sera hawana. Ajenda hawana. Nyota, akili. Basi mnajua leo ni siku ya vijana, si ndio? Si leo ni siku ya vijana, na tuko na youth leader mkubwa, si ndio? Kiongozi wetu, party leader wa chama ya ODM, Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga atusalimie.
Asante. Asante.
Aya.
Asante. Rais wa Kenya William Samoei Ruto na Deputy President na viongozi wote ambao wamefika hapa leo na vijana kutoka Siaya, Homa Bay na Kisumu. Hamjambo? Hamjambo tena. Leo. Lakini mimi siwezi kusema mengi kwa sababu rais mwenyewe amesema na amemaliza kila kitu. Sisi ni ODM, na ODM imeungana na chama ya UDA kwa government. That since we lost my brother Raila Amolo Odinga and he left Joey, and he left us in the broad-based government. Tunafanya kazi pamoja na Rais William Ruto na serikali. Sisi hapa area yetu tulikuwa tumejulikana kwa maandamano. Mimi nasikia wengine wanasema ati next week wanataka kufanya maandamano. Wakuje kwanza sisi tuwafundishe maandamano ni nini. Hawa hawajui maandamano. Kwa sababu yule mtu wa shares alikuwa amesema ati sisi hapa tuko kupigia kura, kwa hivyo hatuwezi kupata faida kutoka kwa serikali yako. Hawapo. Si mmeona rais analeta the projects kwetu equal other areas. And that is all that we were craving for. We were saying that Kenyans, as Kenyans, we are taxpayers, whether we voted for this government or not. And we are entitled to our share. The other person was saying that share cannot be given to us. We are only supposed to pay taxes. Nyinyi mnalipa ushuru, lakini faida hakuna kwa sababu you are not shareholders. And now he is saying that anataka nyinyi pia mpigie kura. Mtawapigia kura? Mnaweza kuwapigia kura kweli? Kura yetu itaenda kwa wale ambayo wanaleta transformation. And I'm leading ODM. Since my brother left Raila Amolo Odinga, si naongoza ODM. Na mkifuata hizi itakupeleka kwa choo, na ukifuata nyuki itakupeleka kwa asali.
Hizi zote unaona hii transformation imewekwa kwa mkono ya Oparanya, Wycliffe Oparanya. Wycliffe Oparanya si alikuwa deputy party leader ya ODM? Si alikuwa deputy party leader ya ODM? Na tumempatia rais afanye kazi. Simeona anafanya kazi, anafanya kazi kamili. Oparanya, endelea kufanya kazi hapo, lakini hapo mbele sisi tutaanza sasa kuongea. Wengine wanasema ati sisi tunaenda haraka haraka sana. Hakuna haraka haraka, uchaguzi ni next year. The election is coming next year. Ni lazima tuanze kujiandaa. Na mimi ninawahakikishia ya kwamba nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore. Na hii Singapore, hizi programs mnaona zinafanyika hapa ndio zilikuwa zinafanyika huko Singapore. Walianza hivi. Hii ni kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi. And this particular program is making you an employer. It is not just for you and your wife. You are going to employ people. And as you do business more and more, you will employ more and more people. So those who are talking of creation of employment, this is one of the ways of creating employment for our people in the country. So mimi ninasema, siwezi kusema baada ya rais kusema, I would have spoken more, lakini mimi ninawaambia ya kwamba hivi hapo tukiendelea mbele, we are going to talk to UDA, and we are going to lead, and we are going to make sure that we get more than what we have now. You can see already we managed to talk to Rais, and we managed to get for you this good ministry which is being led by Oparanya. We also got the Ministry of Energy. We also got the Ministry of Finance, which is the heart of the government. Pale pesa yote inakuwa inapangwa. Na Tandi Meli pia amekuwa chairman ya budget committee huko pale pesa ina nini. Lakini as we move forward, we are not going to look for less. Lakini Deputy President, usifikirie ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, but as we negotiate, we are going to negotiate what our people deserve. We are going to negotiate what our party deserves. Our party is not a Jaluo party. It is a party for the whole of Kenya. And therefore, we are going to negotiate fairly. We don't want tribal parties. Hatutaki tribalists kuongeza nchi yetu. So we are going to negotiate, and we are not going to take anybody's share. We are only going to make sure that everybody gets their fair share in the national cake. This is our aim. And those who are saying they want to take over the government, I don't see them campaigning anywhere. They are just in one region, in one area, ndio wanazunguka hapo, lakini rais anazunguka kila mahali Kenya. Hao watapata kura vipi when you are not campaigning? I've never seen a president in Kenya who is campaigning with the energy the President Ruto is using. He's campaigning every day from morning to evening. And he's campaigning with projects, he's campaigning with programs, he's campaigning with benefit to wananchi. So let us continue to embrace our country.
And let us make sure that our people will benefit from the program. Asanteni sana wananchi wa Kisumu, jo Kisumu umor, jo Kisumu urwako rais, jo Homa Bay urwako rais, jo Siaya urwako rais. Erokamano, asanteni sana.
Haya, asante sana bwana youth leader na pia party leader wa chama cha ODM. Sawa sawa.
I'm sorry, I didn't know you were standing.
No, it's okay, it's okay.
Asante, asante.
Basi watu wa Kisumu,